Mwizi.
Unajua mimi, wache nimwambie, mimi niko na kosa moja kutoka nilipozaliwa. Mimi husema ukweli. Nilipokuja hapa nilimwambia mimi nawania kuwa mbunge wa Westlands. Nawania kuwa nani? Alafu huyu mwizi ambaye hajaenda shule yoyote, ambaye hana kisomo, ambaye kazi yake ni kuiba pesa inayotengewa ujenzi wa hapa Westlands, anatembea katika kila makanisa.
Huyo ni mkora.
Waelewa? Amekutana na wengine wenzake ambayo ni waporaji, wanajiita mapasta. Unaona? Anawaambia Nelson Havi anawania kuwa seneta wa Nairobi. Hebu nikuulize, mimi niko na shida ya kuongea. Mimi naweza kuwa na shida ya kuongea. Nikitaka kitu sitakuuliza wewe mwenyewe. Mimi nimemuuliza nataka kuwa nini? Nimemuuliza nataka kuwa nini? Mumesikia katika usemi wangu nikisema kwamba nataka kuwa senator? Unajua mara kwa mara simba huwa hapigani na fisi. Simba huwa hapigani na fisi. Lakini kuna wakati simba anakasirika, ananyonga fisi, anakula fisi.
Wanyonge sasa, wanyonge. Wanyonge.
Mnajua fisi ni nani? Hapana, fisi ni nani? Fisi ni huyo Alvin Palapala. Sababu huyo Alvin Palapala hana kisomo, hana utendaji kazi, kazi ambaye anafahamu tu ni kuiba, na anaiba mali ya umma, anachukua hongo.
Hey. Hawa na Ruto ndio Hey.
Na ikiwa nyinyi hapa Westlands mtataka maendeleo, lazima mpate maendeleo kutoka kwa jasho ya kiongozi na usemi wenu. Kweli au uongo?
Wewe.
Nataka mkimuona Palapala mwambie Palapala hatutaki wezi Westlands. Westlands haijakuwa na maendeleo kwa sababu hatuna mashule. Kweli au uongo? Hakuna hospitali. Kweli au uongo? Hakuna sehemu ya vijana kufanya kazi. Kweli au uongo? Hakuna sehemu ya wakina mama kufanya kazi, sivyo? Alafu mtu wameenda wameiba milioni 250, yeye amepewa zake milioni 50, alafu amechukua milioni 35 amenunua gari pesa taslimu. Alafu hiyo imebaki ataleta kwa kanisa kesho. Kwanza ni makanisa ya ADC, atamletea kesho.
Toboa, toboa. Mheshimiwa toboa.
Wacha niwaambie nyinyi mapasta wa ADC na PAG.
Tuambie, tuambie mheshimiwa.
Wacha nimwambie nyinyi mapasta wa PAG na ADC, ni dhambi kubwa sana wewe kama unasema wewe ni mtu wa Mungu, katika kanisa ambalo liko na watu wa Mungu, kumruhusu mwizi, kumruhusu mfisadi alete pesa ambazo ameiba kutoka kwa wananchi wa Westlands kama sadaka.
Hey. Zambi.
Hiyo ni dhambi, hiyo ni laana, hiyo ni makosa. Mwanisikia?
Hey.
Haya, ninapomaliza niseme hivi kwamba kiongozi aliye na usemi, aliye na uwezo, aliye na ujasiri wa kuhudumu kama mjumbe wa Westlands ni mimi, Nelson Havi. Na mmesikia kwa mdomo wangu mimi mwenyewe, sivyo? Kama kuna jukumu lote la kisheria, jukumu la kukosoa serikali, hilo ni jukumu la mtu mwenye ako na uwezo wa kuongea. Nani huyo mwenye ako na uwezo wa kuongea kwa niaba ya watu wa Westlands? Basi ni hayo. Mungu awabariki. Asante sana.